Mheshimiwa mwenyeji ambaye ametukaribisha na hapa ni nyumbani, rafiki yetu Polo Paul Kibichiy, mbunge wa Chesumei ambaye ametukaribisha hapa leo hii, Deputy Governor wetu wa Nandi Yulita Mitei, ndugu viongozi wa bunge ambaye Kitur ameondoka already, CPA Ruto, viongozi wetu katika County Assembly ya Nandi ambayo mumefika, viongozi wa kiserikali wakiongozwa na DCC na timu yote ya serikali walio hapa, wanafunzi wetu ambaye kwa ajili yenu tuko hapa leo hii, wazazi, idara ya elimu na TSC. Nimeona leo madam amefaa kabisa ki TSC. Asante sana ndugu marafiki wanaotoka mbali na karibu, mabibi na mabwana, hamjambo. Hamjambo tena. La kwanza nataka ni mpongeze mbunge wenu Paul Kibichiy Polo anayejulikana. Nimeuliza barabarani hapo, nikaambia ni ile mkutano ya Polo, na nimesikia kumbe ni jina ambayo imekuwa brand. Na kupongeza mjumbe kwamba you are intentional katika kuongoza watu wa Chesumei. You are intentional. Yani you are deliberate. Umeamua kwamba ili ufikie malengo ya ndoto yako kwa jamii hii ya watu wa Chesumei, umeanzisha initiative itakayohakikisha kwamba watoto wa eneo hili wanapata elimu kiusawa. Na umejibu swali moja tu kwamba tukisema watoto wanaoenda katika shule ya day ni ili kusaidia jamii ambao pengine hawana uwezo wa kutosha, lakini wanahitaji elimu kama watu wengine, watoto hawa waende. Ukajibu swali moja, utajuaje mtoto anayeenda day ni kutoka jamii wasio na uwezo na nani anatoka jamii walio na uwezo? Swali ndio hii, utajuaje? Jibu umejibu kwa njia hii. Wakati mtu aliamua kupeleka mtoto kwa day school, sio imetosha kwamba amejipima na ameona kwamba uwezo alionayo inatoshana na day. Kata itebe ile ngobo mokorioni anan bo ng'o ni, kangotile sigindet kole ngwo day ko makakopimangei kole tu oye amache kosoman lakwet ingakwarartaat. Na kwa sababu hiyo ninaona kwa taratibu yako umewalipa watoto kwa jumla bila kujali nani ana uwezo au nani hana. Pongezi sana Polo, na ninashukuru sana kwamba mnajenga synergy ili wote wanaotoa basari katika vitengo vya serikali inaelekea kufanya katika mwelekeo ambao baadaye ni kusaidia mtu yule anahitaji masomo. Kwa hivyo nimekuja, umenialika, women rep wenu Cynthia alikuwa njiani, ndege waka cancel mwendo wa kutoka Nairobi aje Eldoret, angekuwa hapa pia. Kwa hivyo amepongeza Polo na wanafunzi na wazazi katika Chesumei katika Hii initiative ya leo. Asante sana. Jambo la pili ni kwa wanafunzi kwanza, kwamba sababu wazazi wako hapa, viongozi wa kiserikali wako hapa, viongozi wa dini ambaye wamehusika kimsingi katika kuweka elimu Kenya hii, the foundation of this country is never been complete without the contribution of the church katika mambo ya elimu, mambo ya afya, na wameendelea kujenga maadili ili watu wanapoishi wako na sababu ya kuishi maishani mwao. Wanafunzi, tumekuja wote ili kuwatia moyo ya kwamba uko mbele kwa sababu yenu ni nzuri sana. Tumekuja kuwatia moyo. Katika Kalenjin natumia neno mayatai, mayani botai. Tu. Hapo ndio in one meal a day, mwite cheptanyu momoki mayani botai. Mokotai yam somok akoi itebegei ile karubet kinye ko kibo nee? Maya olimbo tai. Nilizaliwa kama watoto wengine, nikawa mtoto wa nne kwa jamii yetu. Nikiwa na umri wa miaka 5 nikashikwa na ugonjwa wa polio iliyobadilisha mwendo wa maisha yangu. Ordinarily ningefikiria maisha yangu imefika mwisho, lakini kati ya mambo yaliyobadilisha maisha yangu ni elimu. Ni elimu, ni kusoma. Si unaona nakalia kiti ambaye nikitaka kunena ile uwezo ya miguu haingenyoroka, chuma yenyewe inaniinua kutoka chini kwenda juu. Ni elimu. That's what they call the miracle of technology. Nilikaa kijiji mle mpaka nikawa na umri wa miaka 19, 20 bila kwenda standard 1. Nilianza primary 1 nikiwa na umri wa miaka 21. Asante kwa walimu walionifundisha Kiingereza ile nina kizungumza sasa. I learned it at the age of 21 upward. Nashukuru kina Kundoti, Mr. Koech, High School, Mr. Anyolo, katika university basi Dr. Anonbai na wengine. Lakini ilifanyika hivi. Nikiwa na umri wa miaka 19 nikajiuliza swali, je, na ninatoka kwa jamii ya Lembus ambayo wana uhusiano nyingi sana na Nandi. Nilijiuliza, nina umri wa miaka 19, miaka 20, sina prospect, sina matarajio ya kuwa na bibi, sina matarajio ya mtu yeyote kuniajiri kazi. Nikajiuliza, niko dunia hii niwe wa faida gani? Wakati nilipokuwa niking'ang'ana na maneno haya, nikapata habari ya Yesu Kristo ikihubiriwa huko kwetu. Nikayatoa maisha yangu kwa Kristo. That is what changed my life. Nilipokubali Kristo, nikagundua kumbe mimi ni binadamu tu kama watu wengine. Nikagundua kwamba mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Tofauti tu ni mbio.
Lakini maisha haitegemei mbio tu, inategemea mambo mengine, inategemea hesabu, calculations, inategemea timing. Sio watu wote walio na mbio walishinda chochote. Si hata nyinyi mna mbio kuliko mimi, lakini sasa nyinyi mna medal kuliko mimi. Hawezi shinda Tergat, Tergat peke yake kwa miaka yake, Kipchoge kwa wakati wake, na huyu kijana wetu ambaye juzi amepata ajali, tunasema Mungu amlaze roho yake mahali pema, na tunasema pole kwa jamii zote. Kwa hivyo huwezi sema mbio, mbio inategemea maisha, inategemea mambo mengine. Simba naweza tokea hapa, dada DG, Simba naweza tokea hapa. Sasa nyinyi mtaamuka na nitawashauri kimbieni tu, lakini mimi niteremshe nyang'au hii na nilale chini tu. Hiyo ndio hesabu. Sasa nyang'au tawacha mimi na mkimbie wote mmalize business huko mbele. So life is not speed alone. Depends on calculation, direction, timing na kadhalika. Nilipopokea Yesu kama Mwokozi, I discovered I have a hell of a brain. Ingawa miguu imeenda kombo, kichwa mzuri. Basi nikajiuliza ni nini ninahitaji ili kuimprove maisha yangu, na tulikuwa na umaskini ya kupindukia. Ili nikate story short, kwa neno langu la pili ni kwamba nikaamini ya kwamba maisha yangu yatabadilishwa na elimu. Nikaanza standard 1, nikasoma shule ya upili, shule ya primary kama watoto wengine. Standard 7 nikaandika CPE, nikapita kabisa. Nilipata hesabu A, nilipata hesabu A, Kiingereza A, nikapata B plus kwa hiyo general paper hiyo ingine ya hiyo ya kukusanywa. Mnakumbuka wale walifanya CPE zamani. Nikapata point 34 kati ya 36. Lakini sasa mimi unajua mimi ni mzee, niko na miaka 27 wakati huo. Nikaenda form 1, nikamaliza form 4, nikamaliza shule ya upili, nikaenda university first degree na mengine yaliyofuata baadaye. Humuhumu nikapata bibi, hapo nikiendelea tu. Sasa mrembo mmoja alikuwa anaimba kwa kwaya, kaangalia kaumbwa kaumbika, hata kama mguu imekunjana kichwa ni straight. Hata wanaume wengine walishangaa, kwani Rose anapenda mtu nakaa kama chura kama huyu, lakini hawakujua ndume iko ndani. Mungu alitubariki na watoto. Mimi niko na watoto watu wazima, niko na wajukuu ambayo wengine wako university kwa sasa na kadhalika. Sere, naomba hivi watoto wangu, you are the answer to your life. Usitazame kwamba kuna mtu atatoka mahali pengine aje abadilishe wewe. Wewe ndiye utakuwa answer kwa jamii yenu. Ukipata elimu, baada ya mimi kusoma na kadhalika, I became the change my family needed. I became the blessings to the family of Mzee Busienei. Became the pillar in the family.
And God raised me from that particular chini kabisa, akaniinua mpaka nikakula na wafalme. Ameniinua kabisa mpaka niwe mtu wa kuchangia katika, sio tu kwa jamii yetu, sio kwa village, lakini kwa taifa kwa jumla. Kwa miaka 45 kwa uaminifu wa Mungu mpaka nikaenda retire, nikatumikia Mungu katika nchi hii. Kama Mungu aliniinua, hata wewe mtoto wa Chesumei, Mungu atakuinua. Haijalishi kwamba nyumba yenu hamna mali, hamna chochote. God has given you an opportunity and he will raise you up. You will be like all other children and other people living in this country. Na leo tumekuja kuwatakia maombi, maana hii basari, mkipewa nafasi ya basari, mkipewa nafasi ya hata wazazi wenu kuuza mali, kama wewe binafsi hauna ile maamuzi ya kibinafsi ya kwamba wewe unaamini katika wewe maisha yako that you want to be different, you want to be useful, you want to be useful in the future, mambo haya yote yatakuwa ya bure. Nina neno katika kitabu cha Waefeso, niwatie moyo, ambaye Paulo alitaja kwa kanisa la Efeso sura ya 5 mstari wa 14. Aliambia Ephesians katika Minor Asia, hamka usinziae ili nuru ikuangazie. Mstari wa 15 inasema, tembea kwa hekima, sio kama wajinga, ukitumia nafasi ulionaye kwa uangalifu. There are three things au mambo matatu yakisha enda, you will never get it forever. Mnanisikia? Ati mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza, time. Wakati nyakati kisha pita, you will never get it forever. Kwa hivyo tumia nafasi yako vizuri. This is the time uko form 1, uko form 2, or junior secondary, or senior secondary, grade 1, grade 2, grade 3, grade zote ile itatokea. Maana sasa tujazoea kutamka sana. Huyu director wa education bado utatuelimisha namna ya kukumbuka GSE, sijui inaitwa nini ingine, hiyo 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 yote. Sasa where you are, huwezi kurudi baada ya 10 years, you cannot come back again. Use your time well. Sisi tumewazaa tukijua ninyi ni wasichana na tumewazaa tukijua ninyi ni wavulana. Mambo ya uhusiano wa mwanaume na mwanamke usisumbuliwe na hiyo. Wewe hiyo tunajua umezaliwa mwanamke tosha, you are a woman tosha, umeonekana. So usifanyie karata, keep it. Maana Mungu alikupa kama zawadi yako. Just wait. Mtu akitaka kusumbua wewe ambia hold on. Ngoja kidogo. Kama wewe ni mwanaume wa maana uningoje kidogo. You will have it for 50 years mpaka uangalie na macho namna hii. Ninyi wazazi mkiwa hapa mjifanye muko hapa, mniruhusu niongee na wasichana wangu hapa. Nasema na vijana. Keep yourself prepared. This is the time to prepare yourself. Soma, fanya bidii ili kutoka kwenu miaka zinazokuja, in the next 10 years only, we will be having people from you who will be participating in the development of this country. Kama principals ya shule, kama managers, kama wajumbe wa bunge, kama MCAs, In 2032, some of you will be part of the roles that is going to be played in this country. Mnapokea hiyo? Mnapokea hiyo? Wangapi wana matarajio maishani mwao to be useful in this country with their lives? Can you give God a hand and say, thank you God, because I'm going to be useful? Pigia Yesu makofi na uambie asante Mungu, maana nitakuwa wa maana. Can you say that? Right. I have come to encourage you for that. Don't waste your time in drugs. Hii mambo ya kupewa dawa ya kulevya ni mpango wa dunia ya giza ya kuangamiza watoto wa Kiafrika. Sina nafasi ya kueleza zaidi, lakini jilindeni na hiyo. Jambo la tatu ni kwamba msitembeeni katika barabara ya wazazi wenu. Jamii ya Wakalenjin tunaamini Mungu, jamii ya Wakenya kwa jumla, Waluhya, Waluo na watu wanaotoka Central, watu wa Pwani, sisi kama jamii ya Kiafrika tunaamini katika utamaduni zetu na pia tunaamini katika Mungu. Na ndoa imetafsiriwa kuwa uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Msikubali hii transgender business ambayo imetokea saa hii kwamba unaweza kufanya urafiki na miti, unaweza fanya urafiki na umbwa, unaweza fanya urafiki mwanaume kwa mwanaume, fanya urafiki mwanamke na mwanamke. Hiyo ni hailingani na maadili zetu, na nyinyi kama wazazi ong'ololchi lagokwok amu kikong'et oindet kobarbar koibu konetisiet nemoche. In fact, kimoche kelazimisha serikali kosainen a treaty en mung'arosiekab dunia inayosema kwamba kila serikali ili ipate msaada ya wazungu ni lazima wakubali wanaume na wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, na watu hata wakitaka kuoa miti ni sawa, wakitaka kuoa umbwa ni sawa, wakitaka kuoa nyota ni sawa. In fact, they are in 170 transgenders and beyond. Chris, achek biikab Kalenjin koetan katunisietab muren ak kwony ko katunisiet nekingen. Ngochut koin muren ak kwony ko koinemong komi cherere. Ara yechut koroi kimokombe ak kimokombe orit yun ko nemong komong'u ak ne ngeko. Kekerchin koin tuwai keker kabisa kile ngulit. Ko koi nemong koibu ne inye? Ni kenam chemarinda kituiyo oeng ak kekerchi koin ko nemong komi kokose kaibu makakeit kenyisiek chemoche kemwa chebo boisiek kimakiywei makililondoi amu bororiet age tugul neisubi ng'alechoto kong'ete kesui. Tukienda kwa barabara hiyo, jamii yetu itaangamia. Kwa sababu hiyo tutakuwa na mswada bado tutazungumza huko bungeni. Tunasema katika Afrika hatuwezi kukubali maadili hiyo. Lakini nimesikia kwamba katika secondary school zetu watoto wameanza kupewa hiyo. You be members of Christian Union, CYA, group ya Waislamu, ninyi kama watoto wetu tuliowazaa. Kikisichok komi kamet akot. Kimakisikenok murenet age ak murenet age. Kikisikenok kamet ko chepyoso, kon ko muren. And you are a product of both of us. My son and my daughter, walk on that path. Mmenielewa? Mmenielewa? Wangapi wameelewa nimesema nini? Maana hata hii elimu polo tukipeana hivi akoek big cabbage, koek rotok, kesich merekut en emet, hiyo ni ya faida gani? Kwa hivyo Nataka ninyi kama watoto wetu mkimbilie mambo ya kuogopa Mungu na kukaa katika mambo na desturi za wazazi wetu. Na hata maana mkimaliza junior na hiyo senior na hiyo secondary school, sisi tutatarajia nyinyi mwende university. Wangapi wanataka enda university? Very good. Nawabarikia katika jina la Mungu. Mnapokea? Mtaenda. Hata nawaombea mupite katika Chesumei korur komie. Right? Mkienda university, wengine tumeenda ng'ambo, wengine wanaenda, in fact tunashukuru watoto wetu ambao wamepata na wazazi ambao wametuma watoto wao. In fact, kwa wakati huu Bolo na Yolita na Ruta, Kalenjin community wametuma watoto wengi sana, ni kama ile airlift. Watu wameuza mashamba, watoto waende Canada, waende USA, waende UK and more so Australia. Mkiwa katika nchi za ugenini, na wale ambao wananiangalia kwa online kwa sasa, na waomba watoto wetu mahali popote walipo, msisahau mlitoka wapi na ni nini mlikuwa mkitafuta katika maisha yenu, na msikose kufahamu mko katika nchi ya ugenini. Yomi emetab toek komatotebi kou biikab emonotok oike kiy neolen kikisikyo koloe. Ngot koyai makosa akot kikitikin nete kemamanwok utoriti kowekisye gaa. Please take care of yourself. We are burying several of them now because of accidents which are taking place in foreign countries. Tunataka mjiepushe na anasa ambazo zinaweza kuangamiza. Orib somanet amu kikiyoktok kele situn ibowal bananda ak sinet, banandation and sanitation nekitinye en olep gaa. Kele situn ndachorgei Chepkirui ak Kiprono en Jomo Kenyatta International Airport kowalak chepyoset nekityech raba akotyech syllabus koba kelyek sang, koit chepto kolach chepyoset kweyot neweku morik tugul kobwa orit. Boiyot nekikichototi en Kapkumen kochorgei Kiprono en Jomo Kenyatta International Airport. Kaita nekimakekonyiti ip kekonyit. Boiyot nekimakekure kainet kekur kainet nekibo boisiek chebo keny amu tekisto nekakikochi. Asomok lagokyok en ui tugul ole omitei, asomok en kainetab Jehova ko kiboityotab Jehova amu kikisoiwok oba ak obe kelmelio. So otoroch sobon. Okose anan mokose? Kosomok as Nandiechu ale ong'ololchi lagok kotom koba lagok sang komobokokchi konetik ichegei, ong'ololchin okweket lagok, ng'ololchin Chepkirui, ng'ololchin Kiprono, ilechi moitanyu kakiyokten kaiwe somanet, kikenin amu mi kiy nekemoche, kimoche ibor en olimbo tai. Okwek alak omoche olen kokong'ololchi en biik alak biikuk, machamin chi ku yeichamegei, amakurenen chi kiy yemetinye kiy ne neng'ung. Okose anan mokose bichuchok? Ara lagochu, Mungu akiwabariki mwende nchi za nje kwa masomo, maana mtaenda. Wangapi wanataka wasome university za Kenya na wanataka masomo ya nchi za nje? Wangapi wanasema uniombee? And I'm blessing you for that. Receive it. When you go, don't forget where you came from. Bas, nawatakia heri na baraka. Neno la mwisho ambalo nataka nilitaje ni kwamba omwoe biikab Kalenjin ole tos chomegei senge ako kokoek okwek koutute ng'alek chechang, ong'alal chechang akotebe ng'al chechang. Kamongen ole en Kalenjin kechere muren agenge, le kichere aeng, makase bichu anan kering chekiba tum. Kale chitab Kalenjin nekiwo tum kechere ata?
Kichere kosomyo kong'eta. Kosime kamet kole aryo kipkurui. Ui, anan kenyokoritu nyaweun. Yee, yee. Akoi kobotan werit kole nee chu kamwoiwo mama nyokowewo kalya. Ko ndang'ete ku karon kwatkai keibu silindet nelipwo kipkotoroch komakechere nebo oeng. Koek ee ko nee? Achicha ko nee? En kenyisiek 100 kokakonech Jehova kandoik somok cheechen en Kalenjin. Netai ko Samoei Arap Koitalel nekikibar on the 19th of October 2000, I mean 1905. Kowisisech korotwek chekimi wesionotok akoterech biikab Kalenjin. But in 1955 kochutu Toroitich arap Moi nekinyo kot koek president nebo Kenya. In a period of 60 years kokonech Jehova boroindo nebo oeng kenyoru president nekikuren William Samoei Arap Ruto is now the president nebo mut. Kotos mi chi Kalenjin netokotebe kole kitinye president anan makitinye? Wakati nchi hii ilipokuwa ikielekea uchaguzini, katika kiuchumi ilikuwa inaelekea maporomoko, na sisi wengine tunajiuliza, kwani kulikuwako na nia ya kwamba yule atakayechukua nchi hii angeanguka na nchi? Lakini asante kwa Mungu, Mungu akatupa William Samoei kuwa president. Amegeuza nchi koakotokchigei emet chepng'emerut kotakiroche chesululu en ng'alekab mogornotet. Kowech kong'er steering, kowech kowech kokewek oye anitok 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 kowek anitok kanam oret anitok anitok moche sikochulak anyun. Ngeit arawetab 5, 6, 7, 8 komayai ng'alek. Ara chomegei senge. Makas noton. Maoyan. Kale ii, kale chomegei senge. Ko makasa kit nekamwa. Tomoyan. Okose ng'alekab toek kityo. Mayai ng'alek. Ara ngokere kakochorgei chepkondet newole ng'alekab mung'aret en ng'wony nekiboisien in what we call in the exchange. Sikeibu ngoriet en sang kokoi keweke dollar. Keibu amitwogik chebo sang keweke dollar. Keibu nee keweke dollar. Ko yo cham ko kakwo barak ko kaus chepkondet nenyo. Ara kakonam chepkondenyin nenyo kotokos konyo barak. So ngebune yebo yo komaya. Ara mat kochang'a ng'ala en biikab Kalenjin, let us tuheshimu heshima ambayo tumepewa katika nchi ya Kenya. Mambo ya housing, wakati wa kampeni Kenya Kwanza walisema tutajenga manyumba. Azimio walisema pia wakichukua nchi hii watajenga manyumba. Sasa nyinyi watu ya press, hata mtufanyii haki kweli. Sasa zote tumekubaliana kwamba tutajenga nyumba, alafu sasa Kenya Kwanza imeshinda. Wale wa Azimio wanasema tunapinga, na hata walio ambaye wakati koti iliamua kwamba kuna kasoro inahitaji kurekebishwa hapa na pale, wenye wali celebrate ndugu zetu. Mimi nauliza swali hii, katika convention ya United Nations in 1948, mojawapo ya haki ya kibinadamu ni makao. SDG in 2030 Sustainable Development Project ya United Nations walisema kila binadamu Wana haki ya kupata makao iliyo bora. Katiba yetu Article 43 ibara ya kwanza B inasema kwamba kila mtu ana haki ya makao. Sasa ikiwa sheria inakubali, manifesto ilikubali, sasa wakati imefika ya kufanyisha kazi lengo hilo. Ndugu zetu wanasema la. Sasa swali tulilo nalo sisi sasa, kasoro iko wapi? Ikiwa sheria inakubali, ikiwa United Nations Convention inakubali, ile ndoto yetu ya uhuru ilitoa hiyo, ile tunaita sessional paper number 10 iliyokuwa ya kwanza. Kasoro inaonekana Polo ni kwamba watu wengine wanapinga ni nani ana implement. I think that is where the problem is. Kama sio mimi, isifanyike. Nataka niwaambie ndugu zangu kwamba ile project ambayo imeanzishwa ya kujenga manyumba chini ya uongozi wa rais, tutakuwa na mashauriano wiki hii tupate mwelekeo na msemo namna tutakapoeleza, lakini itaendelea ya kujenga taifa letu. Kotoje eng Nandi anaubote chuolen makimache. Hii ndio itaokoa kitu kimoja, itaokoa sisi kugawagawa mashamba na kufanya rural slum. Twende tuishi kwa town na tupate makao yaliyo mzuri, ili tupate mahali pa kuweka chakula. Kwa mambo haya yote, nawatakia Chesumei kila la heri na baraka, na mlifanya vizuri kuchagua Polo kama mbunge wenu. Na sasa mkishampa mtu nafasi, mpe nafasi kidogo aende mpaka ionekane kabisa matunda yake. Soko sungwane lemek nyubore yu kokoromen kokochin chinywa boroindo kot kotinten. Kemi parliament kiurigei nebo kwongut amu kikotebi chito kot kotinten kou koinyi. Ko chechang ko umbia, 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 umbia. Ite kele obukte, obukte, ibuktoi kotatun ibuktegei inyendet. So they say in English, if it works, why fix it? Murenju kokwei eng Nandi. Ko biik kimi parliament ko boiyot tobeni kokwei biik kabisa chechamu. Chechamu. Ko maokase. Kila kararan ng'alalet amu melen mi kiy nomoche, mamoche ng'echeret nguroni. Kaya komokenon ngo yatar ma konyo kotacha chepyoset eng oli. Kwa hivyo Polo, nakutakia kila laheri na baraka. Ni kati ya wale wajumbe ingele mi alak chengobwa parliament aiti ile mengen okot tarik kwano. Yaani kikwong chito kot komol ile nenyoru ile were tansi en usiku olin malmal en olin kile Nairobi West. Kibendi ole kile Kabande. Sikikochin tuba mchele koru chito eng meza kotalak maboto weri isawe kumokose ng'alek. Sete weri ako setin Chesumei. Sete. Eng chotok tugul amakwa kaberuret nemie, chamegei serikali komie, ako maya nin bo tai ole kebendi. Asante sana. Mungu awabariki.